Carlos.
Oh, vipi?
Safi, mambo.
Shwari, kwema.
Kwema za siku.
Bwana, salama kabisa. Nakuona.
Nashukuru leo nimekuona Carlos. Hivi unajua toka yani siku ile ambapo tuliambiwa kwamba mimi hapa kwa upande wangu niliposikia ile sauti ya kusema kwamba mume wangu ataletwa na upepo wa kisulisuli. Toka siku hiyo nakuota wewe, na kuwaza wewe, na kufikiria wewe.
Hebu subiri, hebu subiri kwanza. Kwa maana hiyo unataka kusema mimi nimeletwa na upepo wa kisulisuli kwako?
Kweli wewe ndio mwanaume yule ambaye nilikuwa namsubiria, yule ambaye niliambiwa ataletwa kwangu na upepo wa kisulisuli. Carlos, upweke unanizidi Carlos.
Sawa, nimekuelewa. Hebu sikiliza kwanza. Unajua hili jambo ni kama umenikurupua kidogo. Hebu naomba niende nikaongee na serikali kuu ya kichwa changu. Unipe muda kidogo nifikirie, afu nitakujibu.
Carlos, hivi unajua kwamba umri wangu unazidi kwenda. Mimi nahitaji tuishi na wewe tu, sitahitaji chochote, ili mradi tu mimi niwe mke wa mtu, niitwe na mimi kama mke wa mtu. Umri unazidi kwenda. Hebu ona wenzangu wanaolewa, mimi bado tu niko nyumbani. Jamani Carlos, niishi tu na wewe, niitwe mke.
Sawa, sikiliza. Naona maneno yamekuwa mengi.
Carlos.
Nisikilize. Ngoja nikafikirie, nisikurupuke kujibu. Nitakupa jibu.
Lini?
Nitafute kesho.
Kweli?
Kesho nitakupa jibu sahihi.
Haya Carlos, lakini liwe jibu zuri eh?
Sawa, haina shida.
Si ndio?
Usijali.
Nitamshukuru Mungu, nitamshukuru Mungu. Mungu asante kwa kuniletea mwanaume kama huyu. Huyu ndio nilokuwa namsubiri. Sijui nimechelewa wapi mimi.